Dar es Salaam kumekucha, jiji la mihangaiko, jiji la mapambano, jiji la kupambania mashuti, jiji la Chalamila.
Namna gani?
Akira, bwana.
Oh yeah.
Bwana fresh sana. Karibu kwenye countdown ya Amplifier. Ni Millard Ayo, Frida Amani na Vilo Vidox. Jioni zetu ndio hizi. Ikumbatie Clouds hadi saa 12 jioni.
Ni siku nyingine mpya ambayo nimeingia barabarani kwa ajili ya kuendeleza mapambano ya utafutaji.
Halo,
Ghafla inaingia simu kutoka
Yes, hello.
samahani, naongea na mtu wa Ayo TV?
Nzega.
Ndio.
Naomba niwape taarifa, kuna mtoto ametelekezwa saluni na mama yake huku Nzega.
Mtoto mwingine tena ametupwa Nzega?
Ndiyo.
Sawa, nimekuelewa. Ayo TV tupo kwa ajili ya jamii wakati wote. Tunarudi tena Nzega, hamna shida.
Asante.
Yes.
Chijumba,
Bwana Bedi TZA, wapi mzee wangu?
niko Palm Village hapa na James.
Nimepata simu hapa ya Nzega Tabora tena, kuna mtoto mwingine ametelekezwa na mama yake. Mimi napita nyumbani hapa chapo, alafu nampitia Muli TZA. Ili nikifika hapo tuondoke moja kwa moja Nzega.
Tujiandae nini, si tuko tayari kwa mashuti twenzetu.
Ya, asante sana, nashukuru.
Poa.
Safari kuelekea Nzega mkoani Tabora ikaanza rasmi. Ukistaajabu ya Grace Samia Suluhu utayaona ya Khadija, mtoto ambaye ametelekezwa pia na mama yake Nzega. Mtoto huyu alitelekezwa na mama yake Salun akiwa na miezi 8 tu, na hadi sasa ana miaka 5. Anaishi mikononi mwa mama ambaye ni mmiliki wa saluni hiyo ambapo mama yake alimtelekeza. Mama aliyeachiwa mtoto huyo amepambana kwa miaka yote kumlea yeye pamoja na watoto wake wa kuwazaa, lakini changamoto za kimaisha zimemfanya afike hatua ya kuomba msaada kwa wasamaria wema, akisema ya kwamba hali yake ya kimaisha imezidi kuwa ngumu, hivyo anaomba msaada wa sapoti ya kuweza kumlea Khadija na watoto wake, lakini pia hata kama atatokea kiongozi ama taasisi au mtu binafsi ambaye atakuwa tayari kumlea mtoto huyo Khadija, yupo tayari kumkabidhi aweze kumlea.
Kuna mteja mmoja alikuja, sikumbuki, ila alikuja kusuka hapa, akaniachia mtoto. Mtoto mwenyewe ndio huyo hapo anaitwa Hadija. Mtoto huyo aliniachia, alikuwa bado mdogo sana, alikuwa na miezi 8. Basi na mimi kipindi hicho nilikuwa nimejifungua mtoto wangu ana wiki 2. Baada ya hapo mimi nikaenda kwa mwenyekiti nikaeleza, sikupata msaada wowote. Basi mwenyekiti akaniambia ishi naye. Basi nikaenda na polisi, polisi nako nikatoa taarifa, lakini nako polisi hawakunisaidia chochote. Nikaenda ustawi wa jamii, ustawi wa jamii nao wakanioji maswali, basi wakaniambia ishi naye. Basi nikawa naishi naye mpaka hivi sasa. Na mtaani hapa wanafahamu yule mtoto, wanafahamu historia yangu, naishi na mtoto ambaye nilitelekezewa mazingira ya saluni hapa mpaka leo. Mtoto huyu ana miaka 5, anahitajika kwenda shule.
Siku ile alivyokuja akamwacha mtoto, ilikuwaje?
Yaani alivyokuja alisuka kwanza, akasuka, akakaa na mtoto wake hapo. Mimi sinaishi humu humu. Nikaletewa chakula nikampa yule mtoto akala. Yeye ndo akaniuliza, ananiuliza mimi, kwani wewe unaishigi hapa hapa? Nikamwambia mimi nimepanga ndani na nje. Akawa ananiambia, je, unakaa na watoto wako vizuri? Ananiuliza mimi, unakaa na watoto wako vizuri? Nikamwambia napambana mimi mwenyewe na watoto wangu. Nimemaliza kumsuka, akasema hivi, ngoja nikatoe hela nakuja. Mimi sikuwa na hofu. Basi ndo alivyoondoka kwa staili hiyo. Mimi nikakaa paka usiku, sikumuona yule dada kutokea. Basi mimi asubuhi yake nikaenda kwa mwenyekiti kutoa taarifa. Basi ndo ikawa paka leo hii. Nikaenda na polisi, polisi nako nikatoa taarifa, sikupata msaada wowote. Wakaniambia basi kakae naye.
Kuhusu hata ustawi au polisi?
Hata polisi na hata ustawi wa jamii napo hawakunipa msaada wowote.
Sasa mtoto na kaishi kaka naye.
Wakaniambia tunaenda tukaishi naye. Basi nimehangaika naye mpaka hivi sasa, akiumwa, akiugua.
Siku akuja kusuka pale ilikuwa ni mara ya kwanza au alikuwa anakuja kuja kusuka?
Alikuwaga anakuja, anakuja anaondoka, anakuja anaondoka.
Mtoto wake.
Anakuja anaondoka. Si ndio alikuwa ananiwekea ile time mazingira yale, mazoea na mie.
Anakuja timing ile na mazoea. Na ulikuwa unamfahamu ni msichana wa hapa Nzega au ni mgeni, na alikuambia anafanya kazi gani
Sio msichana wa hapa Nzega. Alisema yeye ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi baa, alikuwa maisha yake yote anasema alikuwa anakaa chumba cha geto na mtoto wake hapa hapa Nzega.
hapa hapa Nzega? Alikuja kutafuta.
Alikuja kutafuta, alisema ametokea Katoro.
Alitokea wapi alivyokuambia wakati huo? Katoro Geita hiyo? Anafanya kazi ya baa.
Anafanya kazi ya baa.
Aliwahi kusimulia kwamba kuna majanga fulani au changamoto anapitia na mtoto wake kwenye malezi wakati siku nyingine huko?
Alikuwa ananiambia, dada, mimi nimezaa mtoto wangu sometime namfungia kutokana na maisha magumu, sio kama napenda. Basi anatoka anamfungia, anamwacha, na anasema alishawahi kumweka kwenye diaba.
Anamfungia ndani afa anatoka. Ya maji ile ndoo kubwa ya maji.
Alishatoa maji akamweka. Alikuja na mtu akutaka kumjua kwamba yule mtu ana mtoto, kwa akamweka kwenye diaba.
Alikuja na mpenzi pale nyumbani, hakutaka ajue kwamba yeye ni mama wa mtoto. Akamfunika kabisa.
Kwenye diaba na ndoo.
Hapo kama anaona ambavyo alikuwa anamharakisha mwanaume maliza haraka atoke ili amwahi mtoto wake kule. Kwa hiyo nadhani haya yote ndio alimfanya afikie hatua ya kwamba aliona ameshindwa kumlea mtoto kutokana na maisha yake.
Kwa kweli mimi sifahamu. Mbona mimi watoto wangu napambana mwenyewe. Nimezalishwa tu na sipewi msaada wote na tena watoto watano.
Watoto watano tena umejitahidi.
Mtoto wangu wa kwanza yuko form 3, yuko Dar es Salaam. Na
Kwa hiyo huoni kwamba mazingira magumu ya maisha yamfanya mtu afikie hatua hiyo? Sio
kwa sababu mimi mwenyewe tu watoto wangu nimepambana bila, nimelea bila baba zao. Nimelea mwenyewe. Sio kama baba hawapo, wapo lakini hawana msaada. Bado nikaja kuongezewa na huyu na huyu tena wa marehemu mdogo wangu. Sasa ndio naona kama maisha nafanyaje na mimi yananiemelea. Kipato changu na mimi kidogo, mimi sijajenga kama nilivyokuambia.
umepanga kodi shilingi ngapi?
Nimepanga ila mia nalipa ndani 40, nje 50. Nalipaga kodi ya mwezi mmoja mmoja kutokana na uwezo wangu. Kwa hiyo hapa nyumbani na watoto wanne ambao ninaokaa nao. Wa kwangu mwenyewe umebaki wanne. Ukija na huyo Adija wa sita, bado nakaa na mtoto wa marehemu mdogo wangu wa saba, bado nakaa na mtoto wa kaka yangu
Yule mama alikuwa anaitwa nani? Huenda unaweza kusema labda baba mtoto akajua au ndugu zake wakajua.
anaitwa nani, Habiba.
Baada ya mambo kutokea, ulienda kwenye baa kuelekeza alikuwa anauza?
Alikuwa anafanya bai hapo kwenye bai hiyo ya ndugu yetu, ya ndugu yangu mimi yuko hapo.
Uliwahi kwenda kuuliza kujua rekodi zake na majina yake halisi na
Wanasema anaitwaga Habiba hivyo hivyo.
namna la mwisho hawalijui.
Ila ni Habiba, ni mtu ambaye alikuwa anaenda anajiuza leo Mbeya, kesho wapi, kutokana na maisha. Nzega hii mpaka leo sijawahi kumtia machoni.
Kutafuta hata kwa bahati mbaya.
Hajawahi kunitafuta.
Kwanza hongera sana kwa kumlea mtoto kwa kipindi hicho chote mpaka leo. Nini hasa unataka sasa usaidiwe? Viongozi wanakutazama, rais, waziri mwenye dhamana, Waziri Gwajima, na viongozi wengine. Maana tunasikiaga viongozi wanasema, wana kauli yao kwamba wanaunga mkono juhudi za rais kwenye mambo mbalimbali. Sasa rais amejitolea, amemwasili mtoto Grace, anaishi naye. Naamini sasa kwenye hizi harakati za kuunga mkono juhudi, huenda na safari hii viongozi wataunga mkono juhudi kwenye kumchukua pia mtoto na kumlea. Akitokea mtu akataka kumlea mtoto, uko tayari?
Hapana, nitapambana naye mwenyewe, labda nisaidiwe, kwa sababu nilipomtoa mbali.
Unataka hasa usaidiwe nini?
Mimi natamani kwanza msaada, huyu mtoto apate kwanza elimu, apate shule, maana anashindwa kuingia shule, vikwazo, ana kadi ya kliniki cha kwanza.
Kadi ya kliniki hana.
Ana kadi ya kliniki, mavazi nayo.
Shule hajaanza bado.
Shule hajaanza.
Unataka kwanza aende shule.
Aende shule.
Kingine?
Mahitaji tu.
Dr. Samia amwasili mtoto akaondoka. Na akitokea rais mwenyewe akasema nataka mtoto wa pili mwasili kutoka Nzega hapo hapo, au akatokea waziri mwingine anataka kumchukua mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya huko, au wadau wengine tu mbalimbali wa maendeleo, taasisi, mashirika wakataka kumchukua huyo.
Labda nishauriane na mimi na ndugu zangu.
Ndugu zako wewe
Maana ndugu zangu si wanafahamu kuhusu mtoto.
wanafahamu kuhusu kwa siku unaingiza shilingi ngapi salon?
Yaani biashara sasa hivi ni ngumu. Nilikuwa mimi hapa nafuata mzigo, naenda Dar es Salaam, nauza nguo.
Nilikuwa nikija hapa nawapa watu wanakopesha, wengine hawanilipi, wananidhulumu, wengine mpaka dakika hii wamenidhulumu. Mtaji wangu nilikuwa na mtaji wa 2,500,000, mtaji wangu umekata. Sasa hivi nimeshindwa hata kuendea mzigo Dar es Salaam.
Sasa wanaamini wamesikia, viongozi wamesikia, na ikitokea leo mama yake anakuja, mama yake mzazi yule alikubwagia mtoto hapa ikiwa na miezi 8, akataka kumchukua mtoto, utakubali? Baada ya kuona hii mahojiano, huko huenda huko aliko Mungu alimsaidia akapambana, amejipata, maisha yako vizuri, lakini alikuwa hajui kama bado uko Nzega na ninakiona yeye akataka kuja, hata kama hajajipata na maisha hayo hayo, lakini nafsi kimsuta akamtaka mtoto wake, utamkabidhi?
Kumpa naweza nikampa, lakini mpaka tuende kwenye vyombo vya sheria.
Baba yake akitokea baada ya kuona hii akawa hajui, pengine baba alikuwa anamtafuta mtoto siku zote hajamuona, ndo anamuona leo, anamkumbuka huyu Hadija wangu. Akija
Alisemaga yupo hapa hapa Nzega, alizaga na mua. Lakini kwa Nzega hii anasema hapo Kashishi na hapa. Angekuwa kashakuja miaka mingapi kakangu?
Anasema kaza naye hapa.
Anasema babake yuko ni hapa hapa. Sasa kama Nzega na mimi nipo hapa hapa miaka yote hii.